Ni kukaribishi sana ewe mdau wa soka na wa burudani zote katika chaneli yako pendwa ya Rakasta Media Online, chaneli ambayo inakuletea taarifa zote za kimichezo na burudani ndani na nje ya mipaka Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unaiona chaneli hii, basi chini ya video yako hapo chini utaona maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Subscribe kisha umeturn on notification na usipitwe na taarifa zote ambazo zinahusiana na michezo. Naam, kama tunavyojua kwamba katika siku ya jana taifa lilipata simanzi kubwa baada ya habari kusambaa katika pande zote za Tanzania na karibu ya Tanzania, nchi mbalimbali Kenya, Uganda, kuhusu kifo aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Media katika kipindi cha Mashamshami. Hapa namzungumzia Dida ambaye katika siku ya jana taarifa ziliweza kusambaa katika maeneo yote ya kwamba amepoteza maisha katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa ikumbuke kwamba wakati msiba huu unatokea tayari Diamond Platnumz alikuwa ni yuko tayari nchini Zimbabwe katika show ambayo alienda kuifanya. So taarifa hii imemkutia wakati tayari yuko Zimbabwe. So katika kupitia Instagram yake Diamond Platnumz akaweza kuweka emoji za kama mtu ambaye mwenye majonzi analia baada ya kusikia taarifa hii, lakini nieleza kwamba Diamond hatuweza kuwahi kufika katika nchi ya Tanzania kuwahi haya mazishi, lakini atatanguliza salamu za pole na endapo atakapowahi kurejea basi atafika makaburini. So watu wengi wamedai ya kwamba pengine alitakiwa aache kila kitu then arudi haraka ili aweze kumuaga mtangazaji wake, maana ni mtu ambaye alifanya kazi kwa ukubwa katika kipindi cha Mashamshami, ni mtu ambaye ana umuhimu kwake. So Diamond hajaweza kujibu comment. So ni maoni yako kuhusu update hii, niandikie chini bila kusahau subscribe.